Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake kuweza kurejea Ujiji na kukutana na shekhe wangu Samahat Sheikh Hassan bin Idi wa Kiburwa, na jihisi furaha kubwa sana, najihisi furaha kubwa sana kwa sababu ni miongoni mwa mashekhe ambao walinitengeneza, ni miongoni mwa mashekhe ambao walinijenga, na ndio maana Imamu Shafi'i rahimahullah yeye alikuwa ana usemi wake usemao abni nufusa wa ghairi yabni alqura wa shattana baina alqura warijal, yani mimi ninajenga nafsi na wengine wanajenga majumba, na kuna tofauti baina ya kujenga majumba na nafsi. Kwa hiyo ujenzi uliokuwa mzuri ni kuwajenga watu, na yeye mwenyewe shekhe amezungumza hapa kuhusiana na tarbia, ndio ikawepo ile maahadi almu'min wa tarbia. Tarbia ni kwa ajili ya kuwajenga watu waishi katika maadili yaliyokuwa safi, na hata ukiona mti umekwenda usongo usongo, yani kama mti umepinda hivi na kivuli chake hupinda na chenyewe. Kwa hiyo ukimuona mwanafunzi kapinda, basi huenda hata shekhe wake naye alikuwa hivyo. Sasa niseme tu watu wa Mwanza wanaponiona mimi kama Shekhe Abu Jadawi na yale ninayoyafanya Mwanza, basi ni tarbia ambayo nimeipata kwa shekhe wangu Sheikh Hassan. Na hata jana nilieleza nikasema shekhe wangu huyu si shekhe wa ilmu tu peke yake, bali pia ni shekhe wa malezi, kwa sababu yeye alikuwa anajua kula yangu, alikuwa anajua vaa yangu, pia alikuwa anajua kulala kwangu, na pia malezi pamoja na ilmu kwa ujumla. Kwa hiyo hata ninapokwenda sehemu yoyote mimi huwa natembea kifua mbele, mikono nyuma, kwa sababu nililelewa na nikaleleka. Kwa hiyo mimi ninahisi furaha kubwa sana kuwa mbele ya shekhe wangu, na leo walillahi alhamdu tumealikwa chakula cha mchana hapa, tumekula pamoja, tumezungumza pamoja, tumekumbushana mambo mengi sana ambayo yanaweza yakajenga ushirikiano wetu, na hasa katika masala haya ya dini. Manake dini ndiyo kila kitu. Haya mambo mengine yanakuwa ni ziada, lakini dini ndio kila kitu, kwa sababu mwanadamu hakuletwa hapa duniani isipokuwa kaletwa kwa lengo moja tu la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na kumwabudu Allah ndiyo dini yenyewe. Kwa mimi ninataraji huu ni mwanzo mzuri, haitokuwa tena kama ilivyokuwa miaka 30 ndio narejea. Na naahidi tutashirikiana kwa pamoja ili kuona tunalisukuma vipi gurudumu la kuipeleka mbele hasa maahadi yetu, na ili iweze kutajika na iweze kutoa watu, sio watu alimuradi watu, watu ambao wenye tarbia, hata iwe ni mifano, iwe ni mfano kule katika maeneo mengine. Kwa hiyo mimi nitachukua fursa hii pia ya kumuaga Sheikh kwamba kesho mapema nitakuwa safarini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nitaondoka hapa na ndege ya saa 2 kama na dakika 10 kuelekea Dar es Salaam. Lakini pia huko nikifika nitajitahidi nifike kwa mama yangu, Mama Mahfudh, naye pia ni mlezi, kanilea mimi. Manake pale tulikuwa ni wengi sana. Ukizubaazubaa unaweza ukakuta asubuhi imepita hivi hivi, mchana imepita hivi hivi, tamaki usiku huo. Lakini mama yangu yule alikuwa akiniita, Adam, hebu njoo ndani. Ukiingia mle ndani unakuta ndizi zile za kijivu pamoja na maharage, unapiga chai yako pale, kijasho kinakuvuja. Kwa hiyo kumbukumbu kama hizi huwa hazifutiki. Kwa hiyo alinilea. Kama unavyojua sisi wanaume huwa hatujali, lakini wakina mama ndio walezi, na ndio maana tunaambiwa ukimuelimisha mwanamke umeielimisha jamii. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita kina mama Ni rabbatu albuyuti, ndio walezi wa majumba. Wakati ule Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha alipomwambia Mtume, ma tadhkuru min ajuzi hamra shadqain qad abdalaka Allahu khaira minha, unamkumbuka vipi mwanamke mwenye midomo miekundu? Allah amekubadilishia mwanamke bora kuliko huyo. Mimi hapa Aisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapata uchungu, akasema ma abdalani Allahu khaira minha, Mwenyezi Mungu hajanibadilishia mwanamke bora kuliko Khadija. Kanati ummul ayal wa rabbatul bait, alikuwa ndio mama wa familia na mlezi wa nyumba. Kwa mama wangu yule ni kweli alikuwa akilea nyumba, na ndio maana tumesoma na tukaondoka tukiwa na siha njema. Kwa hiyo inshallah naelekea Dar es Salaam, nitajitahidi niweze kufika, lakini pia nikamjulishe mkamwana wake, maana mimi mke wangu mkubwa yuko Dar es Salaam. Si vizuri kukaa hivi hivi, lazima ajue chimbuko la mumewe ni wapi. Mpaka hii leo natajika kuwa ni Sheikh Abu Jadawi, asili yangu mimi kiilmu ni wapi? Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa haya yote tuliyoyazungumza na kuyapangilia, kwani yeye Allah ndiye almuwaffiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.